It is you yourself.
Kitambo tulikuwa na sheria, na sheria ilipokuwa inasema kwamba utaleta ng'ombe wa kiume,
We had rules before. And when the law was stating that you bring a bull, you have to bring a bull.
ulikuwa unaleta ng'ombe wa kiume. Ukileta ng'ombe wa kike, umekuja kinyume na sheria.
When you bring a cow, you have gone against the law.
Lakini siku ya leo Biblia inatuambia kwamba tunatoa through cheerful.
But today, the Bible has stated to us that we give cheerfully from our heart.
Kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa moyo wako, kutoka kwa moyo wako.
You give deep, from deep inside your heart.
Na ule wakati wenye unatoa unakuwa na furaha.
And the time you are giving, you be joyful.
Kwa hivyo siku ya leo inamaanisha kwamba hakuna mambo ya kufosiwa ama kuweka sheria.
So today it means we are not using the law or we are not forcing.
Ule wakati wenye unatoa na unaona kama umesukumwa kutoa, basi usitoe, kwa sababu hautakuwa na matokeo mazuri katika maisha yako.
Or the time you are giving and you are seeing that you have been pushed, you don't need to give. Because you will not have a good result.
Utabaki vile ulivyo.
You will remain the same way you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunatoa na moyo wetu
So we are giving with the whole of our heart.
na tunashukuru Mungu kwa sababu ya makuu yenye anatenda katika maisha yetu.
And we are thanking God for the things that He is doing.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 50:23 inasema, "He who offers sacrifice of thanksgiving honors me, and to him who orders his ways right I shall show him salvation."
The Bible says in Psalms, the book of Psalms chapter 50, verse 3.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba ule wakati wenye unatoa matoleo ya ile matoleo ambayo ni ya thanksgiving,
That the time that you give the givings of thanksgiving,
matoleo ya shukrani katika maisha yako, na unatoa hayo matoleo kwa moyo wako,
the giving of thanksgiving, and you give with your heart.
Na hata neno linasema kwamba we give the thanksgiving of praise.
And the Bible says that we give a praise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Thanksgiving of praise to the Lord.
Thanksgiving of praise.
Yaani unaweza toa matoleo yako na uweze kumsifu Mungu kwa mambo yenye anakufanyia katika maisha yako mpendwa.
You can give your offering and praise the Lord for the things that He's doing to you in your life.
Saa hii umeambiwa saa hii tu hapa katika mahubiri,
You have been just told here in preaching that you knelt down and you prayed to God and you told God that when you bless me,
ulipiga chini magoti ukaomba Mungu, ukaambia Mungu, ukinibariki mimi ndio nitakuwa nasimama na kanisa, rent ya kanisa.
I will stand with the church and pay rent.
Mimi ndio nitakuwa nasimama na wajane.
I will stand with the widow.
Mimi ndio nitakuwa nasimama na mayatima.
I will stand with
Siku hizi ukitembea Mungu alishafanya,
Today, when you are walking, God had done it, and you are now abusing the people without parents.
hata unatusi hao mayatima, hata mambo ya kanisa hutaki kuambiwa, lakini ulipiga magoti mpendwa, inamaanisha hauna shukurani.
You don't want to hear about the church, but you knelt down. It means you don't have thanksgiving.
Mwanadamu wa siku ya leo hana shukurani.
A human being today don't have thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anahitaji moyo wenye uko na shukurani,
But the Lord need a heart of gratitude.
na ndiposa shukurani inaanzia kwa mwanadamu, kwa mwanadamu kwa mwingine.
And that's why gratitude starts from between men.
Ule wakati wenye mtumishi wa Mungu apostoli ananisaidia,
The time a pastor is helping me,
akimaliza kunisaidia namwambia asante.
after helping me, I tell him thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukrani zinaanzia mahali pale.
Thanksgiving starts there.
Ndiposa ukifika kwa Mungu
That's why when you went to God,
unamtolea shukrani ya uhakika.
you giving thanksgiving that is true.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo yenye tuliahidi Mungu
There are things that we promised God
ya kwamba ukifanya hivi nitafanya hivi,
that when you do to me, Lord, I will do this.
unayafanya.
Are you doing them?
Pesa inapoingia kwa mfuko
When you get money,
unaweka sipu.
you close your pocket.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikifika mambo ya kanisa
When it comes to things of the church,
unaenda kujificha kwa choo huko kwanza,
you are hiding yourself in the toilet.
uweze tena pale kwa choo unahesabu kama unaangalia na huku,
You go to the toilet and then you start separating money.
kama mtu anaweza kuwa anakuja kuangalia kitu yenye unataka kutoa pale.
It's like somebody will come and see whatever you are going to give.
Wapendwa, tuwezi endelea kama wewe huwezi patiana na kila wakati unataka upewe,
We cannot move like that. If you cannot give, and every time you want to be given, then you will remain in poverty.
utabaki katika maisha ya ufukara. That is the principle of giving.
That is the principle of giving.
Giving sio kuhubiri ati ndiposa utapata kubarikiwa.
It is not all about preaching for you to be blessed.
Unaweza hubiri, watu wamehubiri kwa masoko hapa ni maskini,
You can preach, people are preach and they are still praying poor.
na kwa sababu walifunga mifuko zao, hao ndio wanataka kupokea kwa watu.
Because they close their pockets. They want to receive from others.
Kila wakati wanasumbua watu.
Every time they disturb
Pale duniani akifikia watu anataka wamtolee, lakini yeye akifika kwa mayatima hata hawezi toa.
When they go to the world, they want people to give. But when you go to the widows, they don't want to give.
Tena anataka hao mayatima waweze kumwongezea.
They want them now to give to them.
Anakaa katika maisha ya ufukara.
They live a life full of poverty.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka uweze kuwa mtu wa kutoa,
You have to be somebody who can give.
na ndiposa Mungu aweze kukuongezea.
Is when God will add you more.
Mara mingi hao wanasiasa
So many times you see the politicians,
tumeona wakiingia hata makanisani,
we see them going to churches.
Makosa yenye wanafanya tu ni moja.
The mistake that they do is one.
Wanapoingia kanisani wanaanza siasa
When they go to the church, they start talking about politics.
na matusi ambayo haifai kuwa kanisani.
And they abuse people in church.
Lakini wanapoingia kanisani, unapata kwamba mtu anatoa hata milioni 1 anaacha pale kanisani.
But when they go to church, you will find somebody donates 1 million and lives there in church.
Hiyo milioni 1 inajenga kanisa.
That 1 million will build the church.
Hiyo kanisa watu wenye wanaenda kuokoka pale wanapita 200.
The people will get born again. That church will be more than 200.
Wewe unasema hiyo pesa wameiba.
And for you, you are saying they have stolen that money.
Wewe umekaa kanisani miaka ngapi? Umekomboa watu wangapi?
You have been in church how many years? How many people have you delivered?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe umefanya kazi gani ya Mungu?
What work have you done? The work of God.
Kama ule mtu wa dunia anaweza ingia afanye jambo.
If the people of the world can get into church and do something,
Biblia inasema kwamba Mungu atatingiza mataifa
the Bible says that God will shake the nations
na wataleta vitu katika nyumba yake,
and they will bring things in the temple.
na wanapoleta kazi ya Mungu itaendelea,
And as they bring those things, the work of God will continue.
kwa sababu watu wenye wako katika kanisani
Because the people who are in church, they are not doing that work.
hawafanyi ile kazi, na Mungu alishawabariki.
And God had blessed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika ibada ya kutoa shukrani,
So in the service of give thanksgiving, you need to give with the whole of your heart.
toa na moyo wako wote, toa na moyo wako wote.
You need to give with your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe mtu wa kushukuru Mungu.
You need to be somebody.
Kwa hivyo nataka kuchukua huu wakati ili tuweze kuleta sadaka zetu, na tunaenda kunena kwa ajili ya hizo sadaka
So I want to take this time so that we can give our offerings. And we are going to speak on the giving
ambazo Mungu ametuwezesha tukawa nazo,
that the Lord has blessed us with.
maana tunasema kwamba tunamrudishia, maana dhahabu na fedha ni za Mungu.
Because we are saying we are giving back. Because the gold and silver belongs to Him.
Wewe hauna kitu chochote hapa duniani,
You don't have anything on earth.
ulikuja ukiwa hivyo, na hata vile ulikuja Mungu ndiye alikuwa amekuumba.
You came the way you are. And the way you came, it is God who created you.
Sasa wewe si kitu.
So you are nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu chenye uko nacho ni cha Mungu.
Everything you have in your life, it belongs to God.
Kwa hivyo ukileta mahali hapa, jua kwamba ni za Mungu.
So when you bring here, know that it is from God.
Usianze kusema kwamba hizi ni zangu.
Don't say that they are mine.
Hizo vitu zote ni za Mungu.
They belong to God.
Hekima yenye uko nayo ni ya Mungu.
The wisdom you have belongs to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuweze kusimama kwa miguu zetu.
I want us to arise on our feet.